Nilikuwa nikililia muda mrefu sana, na kama ukitaka kutaja watu waumini wa Simba ambao wameifanyia Simba mambo mengi, basi mimi mmoja wapo. Lakini kuna time naweza nikasema maneno ya aina mbili, maneno ya kuudhi Simba watu wakakasirika sana, lakini kwa sababu ya kujenga. Lakini kuna time nyingine naweza kusema maneno ya kuudhi, lakini ya kuwa nimeisaidia Simba, lakini najiprotect, yani najilinda ili sijulikane kitu gani ambacho unakifanya. Kwa sababu kiukweli nikitaka kuizungumzia Simba, kuna watu wengi hapa wengine sijui kama mimi wameweza kuniona nikicheza, lakini watu wengi sana Simba hii hawaijui kama ninavyojua mimi. Zamani Simba kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Sheta. Nikiwauliza hapa watu wachache, mnamjua Sheta? Labda atamjua wewe. Unamjua Sheta? Hamjui. Mwamba unamjua Sheta? Unamjua Sheta? Alikuwaje? Basi nitakuwa nakufezesha, sitaki na yeye. Na wewe tajiri yetu. Sitaki kuweka vizuri. Sheta kulikuwa na mtu mmoja mfupi hivi. Alafu anapotembea mkono wake huu na mguu vinaenda sawa sawa, yani hivi. Lakini huyo mtu alikuwa mkorofi sana. Huyo mtu alikuwa na chuma pale Simba pale anakaa chuma na Simba analala. Ukimshika hivi akichukua chuma akipiga, basi ikikupata kichwani utakufa au kitu chochote. Yani alikuwa mwendawazimu. Lakini akija mpirani yeye anasikiliza kelele. Kelele zikiwa nyingi, hata kama Simba tumefungwa, zile kelele nyingi anajua Simba tumeshinda. Anasema nani kafunga nani huyo? Wile sijui nani hivyo, anashangilia. Sili kwenda sehemu fulani. Chuma hichi nakiona mara nyingi kinapiga kelele kwa ajili ya Simba anafanya nini? Lakini watu wengine wanaweza kumuona tu anapiga kelele, lakini kumbe anaumia kutoka ndani ya nafsi yake. That's why unaona anaweza akasema kitu chochote. Na mtu akikasirika anaweza hata akasema jambo baya, lakini sio kwamba anasema vile kwa ubaya. Nichukue mfano wa siasa. Kuna watu wanatoka CCM wanaenda Chadema. Sio kwamba wanaipenda Chadema, lakini wanakwenda kwa sababu wanajua wakiwa kule wakikupigeni mawe lazima nyie mtakasirika. Bwana wewe mbona unatupiga sana mawe? Bwana wewe nyinyi mnakula peke yenu, mimi sila. Ah, njoo. Akija na yeye anapata kigari chake, kijumba chake, maisha yanaendelea. Ndio anavyokuwa hali, hamna uongo. Mimi mwenyewe kwa sababu nishakuwa mwanasiasa, mimi nishagombea udiwani Kigogo, nishagombea nani ile katibu mwenezi mkoa wa Dar es Salaam wakati Haji katoka Haji Manara yule, lakini nishagombea ubunge na Talimba nimepata kula tatu. Lakini najaribu kwa mambo mengi nakuwa nayajua. Sasa mimi namshukuru Nteze. Ili bwana Nteze mimi ndo nilikuwa nalitaka kuthaminiwa. Mimi nikithaminiwa, mimi ni mwana Simba. Leo hii mimi nataka niwaambie watu wengi sana hawajui, wanajikweza tu. Leo hii Simba Day, chanzo cha Simba Day ni Dalali na mimi. Mzee Dalali yule ndio chanzo cha Simba Day na viongozi walikuwa madarakani kipindi hicho. Alibuni akasema lazima tuanzishe kitu ambacho kitafanyisha watu waende. Leo Simba kuanzisha Simba Day, Tanzania nzima watu wameiga, timu zote zinafanya, wanatangaza jezi zao, wanatangaza nini na kila kitu. Lakini kwa sababu ya Dalali. Tumpigie makofi mengi sana Dalali. You know? Kwa hiyo mzee Dalali ndo alianzisha Simba Day na mimi nikamsupport. Lakini udhamini wa kwanza wa Tanzania Breweries ambao waliingia Tanzania Breweries kwa Simba na Yanga, mimi ndo niliuanzisha tukiwa leaders wakati ule Twanga Pepeta wanapiga pale. Kuna mtu mmoja anaitwa Mgwasa amefariki sasa hivi. Mimi nilikuwa siongei naye. Tulivyokuwa siongei naye yule, aka siku hiyo ananiambia mbele za watu, Julio, kwa nini unanichukia? Nikamwambia wewe una mambo ya kipuuzi. Kwa hiyo bwana mimi sikutaki. Julio, tusameane fresh tu. Akanihug, akawa mshikaji wangu. Nikamwambia nyie Tanzania Breweries mnafeli. Leo hii kuna matimu makubwa ya Simba na Yanga. Mkizichukua hizi nyinyi mkizisponsor, mtapata biashara kubwa na kila kitu kitaenda vizuri. Hebu fanyeni hilo jambo. Mgwasa akaniambia sawa, mimi hili nitalifanya kwa ukubwa sana ili mradi lifanikiwe. Akamwita mtu mmoja anaitwa Karago. Akamwambia bwana, hebu engineer ija viongozi. Ndio akaitwa Dalali, akaitwa na marehemu Madega, wakakaa mahala pamoja. Bana, jambo likaenda vizuri, afu likaja likapotea kama mwaka au miaka miwili. Baadaye likarudi tena. Lilivyorudi Simba, kama mnakumbukumbu, tulikuwa na magari mawili, Costa na Ice moja. Mnakumbuka? Wakati mimi nikiwa kocha nilikuwa naliendesha ile Ice. Kuna mtu mmoja anaitwa Macho, yuko Simba, akawa ananipiga vita mimi nikiendesha ile gari. Naambia wewe hujui hata limekujaje, unanipigaje vita mimi? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yapo. Hata Yuda alimsaliti Yesu pamoja alikuwa mshikaji wake. Kwa hiyo vitu hivyo vipo. Najaribu kugusagusa sehemu chache chache tuelewe kutokana na muda, lakini muelewe mimi nimetoka wapi, niko wapi na Simba naijua kiasi gani. Kwa hiyo mimi na Kasim Dewji tukatoka tulienda Dubai kununua basi hizo za Simba tukitumwa na Tanzania Breweries. Ndio udhamini wa kwanza.
Tulivyokwenda kununua zile basi tukazikuta ziko basi Costa mbili na Ice mbili, lakini sehemu zote tumezunguka basi zilizokuwa nzuri zote mbili zina rangi za Yanga. Mimi nikamwambia yule Kasimu tubadilishe rangi, tutoe za Yanga tuweke za Simba, alafu hizi ya Simba tuweke za Yanga, hizi rangi nyingine, ili hawa tuwape zile gari zingine. Na kweli tulifanya hivyo kwa Simba, tukapata gari nzuri kuliko Yanga kwa sababu ya kuitetea Simba. Lakini bado kuna mtu anaweza kuona Julio wewe sio Simba. Unanielewa? Kwa hiyo tukaja ikaendelea, na baadaye mzee Dalali na watu wengine wakafanya mambo yao mpaka tukaja tukapata basi kubwa, mambo yakaenda, tukaanza Simba Day na kila kitu. Baadaye sasa ikaja kuna group linaitwa Friends of Simba. Ni nzuri. Of course wamefanya mambo makubwa kuisaidia Simba kufika ilipofika. Na wao ndo wametengeneza mipango kumshawishi Mo na nini na nini kwenda mpaka tumefika pale tumefika. Lakini kuna mambo mengi mengine hayaendi vizuri ambavyo vile inatakikana kufika pale Simba tunapopata kasana. Kwa sababu ile Simba watu wote, lakini kuna kikundi kimejitengeneza yani kama ile Simba ya kwao peke yao, kutufanya sisi wengine hatuna maana. That's why kuna kipindi tunagonga, watu wanasema Julio unagonga, mimi nagonga ili wajifunze. You know? Nabutua ili wajifunze. Kama ubutui hatuwezi kwenda. Umeona, chloroquine ni chungu, ili upone malaria lazima ufanye nini? Lazima unywe pamoja na uchungu wake. Kwa hiyo nasema, lakini sio kwamba sio hapana. Mimi nataka wajue kwamba mimi bila Simba nisingekuwa Julio. Mimi leo nimeshinda mpaka hivi. Kwa hiyo tulikuwa na watu wengi. Lakini leo hii nikiwauliza swali, hata hao viongozi wanaoongoza Simba sasa hivi, viongozi wangapi wewe unawajua wa Simba zamani? Hapa wengine hata nyinyi hamwajui. Lakini sisi tumekaa kwenye Simba, kuna mtu anaitwa Fred Sanga. Akiwasha sigara asubuhi, huyo mpaka anaenda kulala ndo anaizima. Alikuwa Alfred Sanga. Lakini kulikuwa na Luka Luhui, kulikuwa na Mzee Kimwaga, yani wengi wengi ambao mimi nimepita kwenye mikono yao. Na sisi Simba, kama mimi Julio, mimi nimesomeshwa na Simba. Zamani Simba kulikuwa na mtu anaitwa Alifa, anakaa pale kwenye chumba reception pale. Ukiingia unamkuta Alifa, unampa hela, anakukatia kadi, unaondoka. Yaani wanachama wa Simba ndio walikuwa waendesha Simba na ilifanikiwa. Kwa sababu Simba wakati huo, kuna mtu alisema habari ya kina Nikonjoole, walikuwa sio mchezo. Wakati huo fullback wa kulia alikuwa akicheza Daud Salum, fullback wa kushoto Kajole. Namba 4 na 5 wanacheza Mohamed Tol, anacheza Alo Mwitu na Sumani Juma. Pale pana Nico, pana Ezekiel Grayson, pana Abbas Lunga, kuna Martin Kikwa, kuna Sabu, lakini hao wote walikuwa wanaipeleka Simba pazuri. Pamoja kulikuwa hakuna hela kama ambavyo zipo sasa hivi, lakini kulikuwa na mipango endelevu na watu walikuwa wanaipenda Simba kweli na watu walikuwa wanajitolea, Simba ikawa vizuri. Wakati huo sasa sisi ndio vijana tunachipukia mpaka tunapandishwa kwenda. Kwa hiyo yako mengi ambayo nikitaka kuyasema kuhusu Simba watu wengi watakuwa watanishangaa, lakini niwaambie mimi naijua Simba kuliko kitu chochote. Na kwa nini time nyingine naumia? Mimi nishapoteza gari yangu kwa sababu ya Simba. Yaani gari nimeipoteza kwa sababu ya Simba. Lakini kuna watu wanatuchukulia sisi watu wa kawaida tu, wanatudharau, wanatutupa nini. Na ndio maana nasema huyu Nteze mshikeni. Kwanza ni mtu ambaye ana connection nyingi kwa matajiri. Sasa mimi nasema huyu kwa nini ananifuatafuata, kipi kibaya nilichomfanyia? Hiyo haitoshi. Mimi nimeitwa Mashujaa kwenda kuinusuru timu. Nimeenda kuinusuru timu, nimeikuta timu iko vibaya. Nilichofuata pale nimeambiwa kwamba kazi yako wewe kuinusuru. Ina maana ningeingia mkataba mrefu na timu nimeinusuru, nafukuzwaje sasa? Sasa mtu anasema mimi nimefukuzwa Mashujaa. Mimi sikufukuzwa. Mimi nimeacha Mashujaa kwa sababu kuna vitu nimewaambia hatukukubaliana. Kuna baadhi ya vijana nimewataka, wao kuwataka, wametaka watu wengine. Nikamwambia aendelee kwa sababu nimeikuta timu vibaya na wachezaji ambao sio kwamba wachezaji wabaya, wana majina makubwa lakini utendaji mdogo. Kwa hiyo timu imekaa vibaya. Mimi kuona hivyo nimekuja nimeipambania hiyo hawa watu hawa. Sasa siwezi tena kurudi na watu kama wale wamekataa, nimewapisha, nimeondoka. Kuna mtu wetu mmoja wa mpira pesa anasema huyu sio kocha, huyu mhamasishaji. Nataka niwaambie wasiojua na hasa vijana wadogo wengi hapa. Kocha wa kwanza kuipeleka Simba kwenye group stage baada ya kuwafunga Zamalek ni mimi Julio, nikiwa na Agnes Yanga. Sio Juma Mgunda kama watu walivyosema. Isipokuwa baada ya kufanya hayo mazuri, mimi ndo nikafukuzwa, akaletwa Talibu Hilali na maisha mengine yakaendelea. Na Simba siku zote wakati wa nyuma kama hawana hela kocha Julio, wakipata hela na kocha anayejua Kiingereza Julio na tu. You know?
Lakini bado tunakaa kwenye Simba kwa sababu Simba ndio imetufikisha hapa. Leo mimi Julio nimefika hapa kwa sababu ya Simba. Kwa hiyo nikisema nianze kuongea mengi mengi tutakuwa hatumalizi na mambo yako mengi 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 mengi. Lakini kwa ufupi nimetaka myajue hayo na mjue kama mimi Simba mwenzenu. Gentleman, nakushukuru sana, wewe ni mtu wa maana na kuona mara nyingi kwenye Simba anaitetea. Yuko na mtu mwingine yule ana sauti ndogo anaitwa nani? Mzalamo. Wale watu nani Kisubi na Kina Mandala wote hawa ni watu ambao mara nyingi tunakutana mikoani huko wapi na nini nikiwa na timu zingine, lakini wakati huo huo tukienda nje ya nchi unawakuta watu wanaipambania Simba.
Wakina Mandala.
Kwa ni sisi Simba ndio mali yetu kwa sababu.